السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu alhadhirun mliohudhuria katika muhadhara huu, jambo la kwanza kubwa ambalo tunalitanguliza baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumuombea sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kumuomba Allah jalla wa ala atuhifadhi sisi na wahifadhi Waislamu wote popote pale walipo, na azilainishe nyoyo zetu katika kuzisikiliza na kuzikubali aya za Allah jalla wa ala, kadhalika na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale tunapozisikia zinaposomwa, na iwe ni sababu ya sisi kutengenekewa katika jambo letu la dini hapa duniani na akhira. Bila shaka, sina shaka kwamba kinachotusukuma tukatoka kwenye nyumba zetu tukaja katika nyumba kama hizi miongoni mwa nyumba za Allah jalla wa ala, nakusudia katika misikiti, kwa kutekeleza faradhi na kukaa kama hivi kwa ajili ya kusikiliza maneno na mauidha na durus, sina shaka kwamba tunafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah jalla wa ala na kwa ajili ya kutaka kuitengeneza akhira yetu. Muomba Allah jalla wa ala atuwafikishe kwenye hilo. Haya tunayozungumza ni wajibu kwa baadhi yetu na ni faradhi ya kifaya kupatikana katika umma baadhi ya watu kuzungumza maneno, kuwaambia wenzao maneno ambayo yatafanya islahi katika mujtama wa Kiislamu. Hili ndilo jambo ambalo tumehimizwa, kwa sababu kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni wajibu na ni matlabun shar'iyyun, ndiyo matlabu ya kisheria. Kwa hiyo utaratibu huu ni utaratibu mzuri, utaratibu uliohimizwa, na sisi wajibu wetu tunaposikia maneno ni kuyachukua maneno haya kwa mazingatio makubwa, hasa yale ambayo yako sawa, yanafikiana na mafunzo ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tuyachukue tuyafanyie kazi, lakini pia vile vile tuyafikishe kwa wengine ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria kwenye vikao kama hivi. Tangu juzi, kirudi katika maudhui, tangu juzi nilikuwa nikizungumzia kuhusu udugu wa Kiislamu.
Kwa sababu Allah Jalla wa Ala anatuambia innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, hakika hapana vingine, Waislamu waumini wote ni ndugu, basi fanyeni sulhu au tengenezeni baina ya ndugu zenu. Hivi ndivyo Qur'ani inavyotuambia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema sehemu mbalimbali, na miongoni mwa maneno yake ni almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu, kwa maana Waislamu ni ndugu. Hili jambo si jambo dogo, ni jambo kubwa. Udugu wa Kiislamu nizwa na watu kukumbushwa juu ya neema hii ya udugu wa Uislamu si jambo dogo, ni jambo kubwa. Hata kama umesikia mara 10, 100, 1000, bado haitoshi. Kila wakati unatakiwa ukumbushwe jambo hili au tukumbushane jambo hili, kwa sababu lina faida kubwa sana. Twajisahau sisi tukafanya vitu vya kuudhoofisha udugu wetu, au tukausahau udugu wetu, tukakumbuka udugu wa damu tukauacha udugu wa dini, jambo ambalo ni makosa. Au tukawachagua baadhi ya watu tukawafanya hawa ni ndugu zetu na wengine si ndugu zetu, au tukaishi nao kama si ndugu zetu kwa kufuata matashi ya nafsi zetu na si kwa kufuata mwongozo uliokuja kwenye dini yetu. Tunatakiwa tuishi tukiwa ndugu, na kama tutapendana tupendane kwa misingi ya dini, na kama tutachukiana tuchukiane kwa misingi ya dini. Kama tutakusanyika tukusanyike katika msingi wa dini, na kama tutatengana tutengane hivyo hivyo kwa ajili ya dini na si vinginevyo, si kwa utashi wetu. Tukifanya hivyo tutazipata radhi za Allah Jalla wa Ala na tutastahiki kupata aljanna, na bila shaka ndiyo lengo la kila mmoja katika sisi. Kwa hiyo tukazungumzia kuhusu udugu Kiislamu, lakini pia kwenye majlisi ya jana tukazungumzia vitu ambavyo vitauvunja udugu wa Kiislamu. Wakati tukilizungumza jambo hili, mimi nikataja mambo mawili. Kuna mambo ya kidini yanapelekea kuuvunja udugu wa Kiislamu. Nikasema hili jambo ni pana sana, kwa hiyo sitaweza kulizungumza kwa upana wake. Alafu jambo la pili ni jambo la mambo ya kilimwengu, na ni mambo ya kawaida baina ya watu. Hayo watu wakiyafanya yatapelekea kuuvunja au kuudhoofisha udugu wa Kiislamu. Nikayataja baadhi ya mambo kama ilivyotajwa katika Suratul Hujurat, kwamba watu ili waulinde udugu wao basi wasitazame hizi aya namna Allah Jalla wa Ala alivyotuelekeza. Watu waache kudharauliana, huyu akamdharau huyu, watu waache kutiana aibu na kutiana kasoro, watu waache kupeana majina mabaya, watu waache suu dhann, kudhaniana vibaya, watu waache kufanya tajassus na kupelelezana na kuchunguzana, watu waache ghiba, kusengenyana, kama aya zinavyotueleza. Tukaeleza hayo, lakini kwa ombi la shekhe wetu Sheikh Abu Hashim hafidhahu Allah Ta'ala, akasema kwamba ameombwa pia tuzungumze hii nukta ya kwanza hii ya mambo ya dini ambayo yanaweza kutugawa sisi, kwa kuwa ni jambo muhimu sana. Sasa maombi ya ndugu zangu hawa na mashehe zangu hawa ni maombi tu, lakini sura yake iko hivyo, lakini amri. Kisha niambia hivyo ni kama wameniamrisha nifanye, na mimi siwezi kuwavunja, hasa wanapokuwa wanatuelekeza katika jambo la kheri. Kwa hiyo kwa leo nitazungumza kwa kiasi nitakachojaliwa Kwa muda huu mfupi kuhusu hili, na kama kuna mahali tutateleza wataturekebisha, au kama kuna ziada basi wataileta kwa faida yetu sote. Naanza kwa kusema hivi, asili katika Uislamu huwa ni Waislamu wote ni ndugu, kama Qur'ani inavyotuelekeza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe Muislamu watakiwa utahadhari sana, utahadhari sana na ujiepushe na jambo lolote ambalo litapelekea kuuvunja udugu wa Kiislamu. Utapata madhambi, utapata hasara. Jiepushe na mambo hayo. Yani wewe fanya juhudi ya kuwaleta Waislamu wawe pamoja katika misingi ya sawasawa. Uwe ni talibul ilmi, mwanafunzi yani, uwe ni daia, shekhe, maalim, uwe ni Muislamu wa kawaida, mfanya biashara, mwajiriwa huko, umeandikwa kazi mahali na wengineo. Lakini popote pale ulipo, watakiwa ufanye bidii na utie mchango wako katika kuhakikisha kwamba udugu wa Kiislamu unakuwa na nguvu. Kila Waislamu wanapokuwa na nguvu na wakawa wamoja, ndiyo dini inapata nguvu, dini ya Allah Jalla wa Ala. Na ni moja katika njia ya msingi sana ya kuueneza Uislamu. Watu wanapokuwa na mahaba baina yao, mapenzi kwa ajili ya Allah Jalla wa Ala. Hili ndio jambo la kwanza ambalo napenda nitangulize lifahamike. Tunatakiwa tujiepushe na fitna na mambo ambayo yatapelekea kuwagawa Waislamu. Lakini jambo la pili, tufahamu ya kwamba udugu wa Kiislamu, yani udugu kwa ajili ya dini, unajengwa kwa misingi ya dini. Kwa hiyo misingi ya dini inapokhalifiwa, kila wewe unavyofanya jambo la kukhalifu dini, basi unachangia kwa njia moja au njia nyingine kuuvunja huu udugu, wewe unayefanya hivyo, kwa sababu Waislamu watatekeleza wajibu wao dhidi yako. Kwa mfano, mimi nitasoma aya moja miongoni mwa ayati nyingi kwenye kitabu cha Allah Jalla wa Ala, kama ilivyokuja katika Suratu Nisa aya 140, pale aliposema Allah Jalla wa Ala, waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati Allahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrihi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah anasema, na ilishateremshwa kwenu amri katika kitabu ya kwamba mtakapozisikia aya za Allah zinakufuriwa au aya za Allah zinafanyiwa istihza, ishateremshwa kwenye kitabu kwamba mkisikia mahali aya za Allah zinakufuriwa na zinafanyiwa istihza, zinafanyiwa shere, zinapotoshwa, basi msikae pamoja na hao wenye kufanya hivyo mpaka waingie kwenye mazungumzo mengine, kwa sababu nyinyi mkikaa pamoja na wao, nyinyi mtakuwa ni mfano wao, mtakuwa kama wao katika hukumu. Ile hukumu itakaowafikia watu hao itawafikia na nyinyi. Kama ni adhabu itawapata watu hao, itawapata na nyinyi, kwa sababu Allah Atawakusanya wanafiki na makafiri katika jahannam wote kwa pamoja. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala alipoitafsiri aya hii akasema maneno haya yafuatayo, ninamnukuu: fadalla bihadha ala wujubi ijtinabi ashabi al-maasi idha dhahara minhum munkarun. Na kwa hili likafahamisha ya juu ya kwamba, au ikafahamisha hili juu ya uwajibu wa kujiepusha na kujitenga na watu wenye kufanya maasi utakapodhihiri kwao munkar. Ukidhihiri kwao munkar, basi nyinyi mtakiwa mujiepushe na watu hao kwa njia ya wajibu. Lianna man lam yajtanibuhum faqad radiya fi'lahum, kwa sababu yule ambaye hakuwaepuka na hakujitenga na hao atakuwa ameridhia vitendo vyao. Waridha bilkufri kufrun, na kuuridhia ukafiri ni ukafiri. Kwa hiyo kukaa nao na hali ya kuwa wanayafanya hayo ni alama ya kwamba wewe umeridhika nao, na mtu kuridhika na ukafiri ni ukafiri. Qala Allahu azza wa jal, innakum idhan mithluhum, amesema Allah azza wa jalla, hakika nyinyi mtakuwa ni mfano wao. Akaendelea, fakullu man jalasa fi majlisi ma'siyatin wa lam yunkir alayhim yakunu ma'ahum fil wizri sawa, basi na yoyote atakayekaa katika kikao cha maasiya na hakuwapinga wale watu wa maasiya, atakuwa pamoja na wao katika madhambi sawa kwa sawa. Anaendelea, wayambaghi an yunkara alaihim idha takallamu bil ma'siya, inatakikana kupingwa watu hao watakapoyazungumza maasiya, waamilu biha, na wakayafanya maasiya. Fa in lam yaqdir ala an-nakiri alaihim, akiwa hawezi kuwapinga, fayambaghi an yaquma anhum, inatakikana kwake kuondoka, kuwaacha wao, hatta la yakuna min ahli hadhihi al-aya, ili asiwe ni katika watu waliotajwa kwenye aya hii. Sasa anamalizia maneno kwa kusema, na ndio mahali pa ushahidi, anasema wa idha thabata tajannubu ashabi al-maasi kama bayyana fatajannubu ahli al-bid'i wal ahwa'i aula. Itakapokuwa imethibiti kwamba yatakiwa tuwatenge na tuwaepuke watu wenye kufanya maasi kama tulivyobainisha, basi kujitenga na kuwaepuka watu wa bid'a na wale wenye kufuata matamanio itakuwa ni aula, ni bora zaidi. Yani jambo hilo ndio haki zaidi. Kuwaepuka watu wa bid'a na ahwa ndio haki zaidi kuliko watu wa maasi. Warawa Juwaibir an ad-Dhahhak rahimahullahu ta'ala qala دخل في هذه الآية كل محدث في الدين مبتدع إلى يوم القيامة. انتهى كلامه. Al-Dhahhak rahimahullahu ta'ala, ambaye ni mmoja katika tabi'in, akasema katika aya hii ameingia kila mzushi aliyezusha katika dini, na mubtadi yoyote ataingia hapa mpaka kiyama. Kila atakayekuja katika kila zama, basi aya hii inamhusu. Sasa labda tuyafafanue haya maneno, pengine yakaeleweka vizuri. Aya hii kama tulivyoisikia, Allah Jalla wa Ala anawakataza Waislamu wasikae katika vikao ambavyo panazungumzwa kufuru au panafanywa istihzai aya za Allah Jalla wa Ala. Na namna ya kufanya istihzaa aya za Allah ni kuwa zile aya zinapotoshwa. Pengine mtu amekaa anazungumzia dini, alafu zile aya Azipindisha katika maana, apeleka maana kule anakotaka yeye, anazitumia aya kwa maslahi yake, kwa kujua au bila ya kujua. Wakati mwingine mtu anaweza kufanya hivyo kwa makusudi, kwa sababu mrengo wake na maslaki yake, ile njia anayofuata na manhaji yake haiko sawa. Kwa hiyo anajaribu kuzitumia aya zitilie nguvu upande wake. Hilo jambo lipo. Sasa utakapokuwa umekaa kwenye vikao hivyo, sheria yakwambia hapana, hapo usikae, ondoka. Ukiendelea kukaa na kusikiliza mazungumzo hayo, hukumu utakayoipata wewe, utaambiwa wewe na wale nyote sawa. Mimi sikusema, mimi nilikuwa nasikiliza tu. Wewe na wale ni wamoja, hukumu yenu ni moja. Innakum idhan mithluhum, kwa sababu Qur'ani ishakwambia fala taqudu ma'ahum, sikae pamoja na wao. Kwa nini wewe wakaa? Kwa nini uondoki? Kwa nini huu wamfanya rafiki? Kwa nini wahudhuria kwake? Innakum idhan mithluhum, hakika nyinyi kwa wakati huo mtakuwa ni mfano wao. Sasa ufafanuzi tumeupata kutoka kwa wanaozuoni. Haya maneno aliyozungumza al-Imam al-Qurtubi yamezungumzwa na wanawachuoni wengi kwa matamko tofauti, lakini muaddahu wahid, yote yanaelekea mahali pamoja, kuonyesha ya kwamba haifai kukaa na watu waovu wanaozungumza fiski. Nitakuwa muwazi katika baadhi ya maneno. Waswahili maana wanasema hashakum si matusi. Mtu wakaa na watu mashoga, afwan, ndio rafiki zako kwenye vikao vyao. Wewe wajua kwamba hawa watu matendo yao ni yapi, lakini ndio rafiki zako. Waonaje hilo? Limekaa sawa? Ukitoka ukiingia uko na wao, barazani kwako, kwenye baraza yako na maskani yako ndio wenzako. Wewe ni katika wale, ndio wenzako wale. Hukumu yenu ni moja. Si kwamba wale watapewa hukumu yao na wewe hukumu yako kwa sababu wewe waswali swala tano, wahudhuria jamaa, lakini wale ndio rafiki zako. Fala taqudu ma'ahum, usikae pamoja nao. Ukikaa nao na wewe ni katika wale, si ndio wenzako? Walevi, watu wanakunywa pombe, wako katika baa huko na sehemu mbalimbali wanakunywa pombe zao, na wewe umekaa pale na Pepsi yako au Coca-Cola yako au maji. Yule akitia pombe na yeye watia maji katika glass wanywa. Mimi sinywi, lakini wewe ni katika wale. Hukumu itakuwa wakuta wale mbele ya Allah na wewe pia, bali hata mbele za watu. Wewe ni katika wale. Ni wajibu kwako wewe kujitenga na watu wa maasiya watakapokuwa wanayadhihirisha maasiya yao. Huu ndio msingi wa Uislamu. Sasa pengine hawa wenye kufanya maasi hayo ni Waislamu. Haya maasi tuliyoyataja ambayo mengi hudhihiri katika vitendo vya watu, pengine wanayofanya hayo ni Waislamu, lakini kwa kuwa wao wenyewe wamefanya mikhalafa ambayo inapelekea kutengwa, tutawatenga wale, hatutakaa nao sisi. Utasema kwamba innamal mu'minuna ikhwa, hakika hapana vingine, Waislamu wote ni ndugu, ndugu zetu bwana, kwa nini tuwatenge? Hawa tayari washadhihirisha maasi, usikae nao. Ndio Uislamu huo. Sasa atokee mtu ataje aya nyingine za kuhimiza udugu, kwamba nyote ndugu kaeni pamoja, akawa anawatetea wale na maasi yao walionayo. Huyu anayewatetea atakuwa ni katika wale. Bila shaka nimeeleweka. Kwa hiyo tutakuwa tunaudhoofisha udugu wa Kiislamu, kwa sababu Haya tunayoyafanya haya ya kukaa na watu wa maasi au hawa watu wa maasi wanaoyafanya haya kwa sababu yanamuudhi Allah na hayamridhishi, wanatupelekea au wanawapelekea Waislamu wawachukie, pamoja na kwamba wao ni Waislamu, lakini kwa maasi walionayo ilibidi ule udugu wetu ufifie, tusikae nao. Sasa wewe umekaa kwenye maskani au ndio baraza yako hiyo, umekaa na watu wavuta bangi, watu wapuliza pale moshi, ukitoka pale waja msikitini wanuka bangi. Vipi wewe? Jamaa zangu tu, si mimi. Wewe ni katika wale, wakate wale, wagure wale, wafanyie hajiri wale. Huo ndio Uislamu. Yaani ukiwa umeelewa hivyo utakuwa umeelewa vizuri Uislamu. Watakiwa wale uwapinge, kwa maana uwakataze kwa zile maratib za kuamrisha mema na kukataza maovu. Kama ni kwa mkono, nafasi hiyo kama unayo, hili lazima lipatikane fiqhi ya kukataza maovu, annahyu anil munkar. Ujue kwamba hapa ninayo nafasi ya kutumia mkono katika kuondosha na kubadilisha munkari huu, kwamba hapa siwezi, natakiwa niseme. Sema kila utakapokutana na munkari huo, na uonyesha kwa vitendo vyako kwamba wewe hukubaliani na munkari huo. Na miongoni mwa vitendo ambavyo utakiwa uvionyeshe ni kukaa mbali na watu hao, na ikibidi kutowasalimia, wasalimie. Na ikibidi wakikusalimia wewe huwaitikii, kama kuna maslaha katika kufanya hivyo. Maana pengine wewe kwa ile nafasi ulionayo una maslaha, kama utawakata wale watadhurika, itakuwa ni sababu ya wao kurudi katika usawa. Wewe fanya hivyo. Lakini kuna maslahi ya upande mwingine pia, kwamba wewe ukiendelea kukaa na wale kuna uharibifu unaweza ukatokea nao. Ni kuona pengine wewe ni shekhe, pengine wewe ni mtu wa dini, swala tano waswali, lakini waonekana wakaa na watu waovu. Watoto wako wakikuona baba amekaa na mtu fulani na ni mtu muovu, ataghurika, ataona kwamba si watu wabaya, baba alikuwa akikaa naye yule rafiki yake baba, babangu rafiki yake yule. Sasa ajua kwamba babangu ni rafiki yake yule na yule ni shoga. Afwan, natoa mfano katika jambo hili. Wewe waonaje jambo hili? Rafiki wa baba ni baba, ni ammi yake. Ataweza kufanya jura ya kumkataza au ataona jambo la sawa? Rafiki wa baba yake ni mlevi na mingineo katika mambo ya mikhalafat. Kwa hiyo unaweza ukamkata yule mtu kwa maslahi yake ili arudi katika usawa, lakini pia unaweza ukamkata na ukamtenga kwa maslahi yako wewe na familia yako na wengineo katika Waislamu, hasa kwa wale ambao wanatazamwa katika mujtamaa. Kusema sasa unajua maslahi nikimtenga yule atazidi kwenda mbali huko, atapotea zaidi. Lakini hujiangalie wewe mwenyewe na familia yako, athari gani itakayopatikana. Kweli mtu aweza kumvumilia kwa kuonyesha kwamba wamlingania na anaonyesha njia ya kuelekea, mimi nataka kubadilika, lakini kuna hili na hili na hili na hili, nitafanyaje mimi? Pengine mtu wa kula madrugs na nini, hana namna, ataka kurudi lakini hana uwezo wa kufanya hivyo. Ukamkurubisha, ukamweka karibu, ukamtafutia njia ya kulitengeneza jambo lake, sawa, kwa sababu wewe katika utaratibu wa kufanya islahi. Lakini si kwamba ni rafiki yangu tu uko naye, rafiki yangu yule bwana. Sasa unawafundisha nini watu wengine wanaokuiga wewe? Ndio maana sheria ya Kiislamu ikataka wewe ukae mbali na watu hao kwa maslahi yake au kwa kuchunga maslahi yako na watu walio nyuma yako. Lakini sisi Waislamu, kwa kuwa fiqhi hii kwetu haipo, kuna mambo mengi ya maasi yanaendelea katika mujtamaa wetu na yanapata nguvu kwa sababu hatutumii utaratibu wa kisheria.
Tunafuata hawa za nafsi zetu. Leo katika nyumba za Waislamu, napiga mifano ambayo iko hadhiri kabisa kwetu. Katika nyumba za Waislamu unaweza kufanyika harusi, harusi ya Kiislamu, anayeoa Muislamu, anaolewa na Muislamu, watu wanaswali swala tano. Lakini hebu tazama hizo munkarati zinazofanyika katika hiyo nyumba. Pengine ni mtu mmoja tu amekuja, yule anti yake ndo kataka iwe hivyo, patapigwa ngoma, miziki kila aina, ufasiki wa kila aina utafanyika hapo, na wenyewe watu wameridhia, waache bwana wafanye mambo yao, hakuna wa kukanusha, wa kupinga. Watoto wanaokuwa wanaona kwamba katika harusi ya dada yetu sisi, ukhti yetu au kaka yetu au fulani yetu imefanywa jambo hili, kwa mambo ya kawaida tutafanya, haya mambo ya Kiswahili. Watu wanaiga vitu vile na munkari unakuwa katika mujtama. Na laiti ingekuwa watu wenye nafasi katika mujtama wanasimama katika msingi huu wa aya hizi za kuwatenga na kuweka mbali wenye kufanya maasi haya, yangekufa au yangepungua, yangekufa haya au yangepungua. Lakini tunayalea maasi yao, hatuufuati msingi huu. Hatujui kwa sababu gani, kwa sababu ya hawa za nafsi, kwa sababu ya woga, kwa sababu zipi? Kwa sababu hatujauelewa Uislamu kwamba dhambi yake shauri yake mwenyewe, mimi yanihusu nini? Wahusika, maadamu unayo nafasi ya kukataa munkari huo, wewe umefanya harusi yako ina munkari, mimi siji, na yule sema siji, na yule siji, msikiti mzima wanaoswali na wewe hawaji kwenye harusi yako, umewalika kwenye walima, hatuji. Hayakula mwenyewe biriani yako, atarudia wewe, mwingine atafanya. Lakini wewe ukishapewa kadi kwenye biriani, mbele mbele ushakwenda wewe, huyo huyo huyo, enda leta hapa, leta hapa. Kwa hiyo watu wanakuwa katika maasi na munkar, kwa sababu sisi tutapenda kula tu, kwa sababu tutapenda kuridhishana tu, kwa sababu ya ujamaa tu, lakini hatuko katika kwamba tunalofanya ni dini. Hii ni hali iko katika mujtamaa wetu. Huyu lazima tuyaseme maneno ndio ya ukweli. Harusi ngapi na sherehe ngapi tuzihudhuria sisi za maasi? Maasi yanafanyika. Tumeona imamu amekuja pale na kilemba chake na koti na nini, ameingia. Unakwenda wapi na maasi haya? Sasa mujtamaa ungekuwa umesimama katika jambo hili na misingi hii ikawa imeeleweshwa, wazee, shabab, nisa, rijal, wakawa wamefahamishwa msingi huu kwamba hapa pana maasi, hatusogei sisi. Mwache abaki na watu wake. Kama yeye watu wake ni wale watu wa kula unga au kuvuta bangi, abaki nao yeye. Nyinyi angalieni utaratibu mwingine, fanyeni mambo yenu mengine. Nasema kama lau kama sisi tuufanyia kazi msingi huu kwa dhati kabisa, tungefanikiwa kiasi kikubwa sana katika msingi wa al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, na hapo itakuwa tumeuchunga udugu wa kweli. Lakini sisi tuchunga ujamaa wetu, hawa za nafsi zetu zinatudanganya. Na akitokea mtu akitahadharisha, bwana, msiende kwenye harusi hii, msiende kwenye shughuli ya mtu huyu. Ah, wewe bwana, tuletea mambo haya sasa, sisi sote wamoja, mlikuja kutugawa bwana, amekuja kutugawa bwana. Utabebeshwa lawama zote za dunia juu yako. Lakini mimi naamini kwamba hii mitaa yetu huku asilimia kubwa ni Waislamu, na alhamdulillah shaairi za Uislamu ziko wazi. Nenda kwenye misikiti uone swala za jamaa, nenda katika swala za Ijumaa, subiri siku ya Idi uone ni Waislamu. Sasa kwa nini munkarati za dhihiri kwenye nyumba zetu na sisi tukubali? Hizi aya hatuzioni? Imamu anatuambia fadalla bihadha ala wujubi ijtinabi ashabi almaasi idha dhahara minhum munkarun lianna man lam yajtanibhum faqad radiya fi'lahum والرضا بالكفر كفر.
Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema hili limefahamisha juu ya uwajibu wa kuwatenga watu wenye kufanya maasi utakapodhihiri kwa wao munkar, kwa sababu asiyejitenga na wao atakuwa ameridhia vitendo vyao, na kuridhika na ukafiri ni ukafiri. Nadhani nitakuwa nimeeleweka na al-Imam atakuwa ameeleweka. Kwa fa kullu man jalasa fi majlisi ma'siyatin wa lam yunkir alayhi yakunu ma'ahum fil wizri sawa. Atakayekaa, mtu atakayekaa majlisi yoyote, wewe unapokaa angalia hapa nilipokaa mimi pana maasi ya aina yoyote. Kwa atakayekaa kwenye majlisi ambayo kuna maasi na asiyapinge, anakuwa pamoja na wao katika madhambi sawa kwa sawa. Al-Imam rahimahullahu ta'ala baada ya kujenga msingi huo madhubuti, akarudi kwa wazushi akasema, wa idha thabata tajannubu ashabi al-maasi kama bayyana fatajannubu ahli al-bid'i wal ahwa'i aula. Itakapokuwa imethibiti kuepuka na kujitenga na watu wa maasi kama tulivyoeleza, basi kujiepusha na kuwatenga watu wa bid'a ni haki zaidi, kwa sababu wao ndio wabaya zaidi. Haya, hapa pia nitapiga mfano pengine nikaeleweka kwa urahisi zaidi. Katika Uislamu sisi tunajua Uislamu ni mmoja tu, Uislamu wa haki ni ule Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Uislamu ambao wameupokea masahaba wakiwemo al-khulafa ar-rashidun al-mahdiyun, makhalifa waongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao wakaufundisha wakaupeleka kwa waliokuja baada yao ambao ni at-tabi'un, mpaka Qur'ani ikatueleza kwenye aya mbalimbali. Miongoni mwa aya hizo ni pale aliposema Allah jalla wa ala, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. الآية. السابقون والسابقون الأولون. السابقون ni wale watu waliotangulia wakasilimu tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makka, wakakubali Uislamu. Tunaposema as-sabiqun, hapo huwezi kumtoa Abu Bakar, huwezi kumtoa Umar, huwezi kumtoa Uthman, huwezi kumtoa Ali na wengineo katika al-ashara al-mubashshiruna bil janna, na wengineo katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa radiyallahu anhum. Kwa hiyo wale waliotangulia wa mwanzo wale katika muhajirin na katika ansar, na wale ambao wamewafuatia hao kwa wema, Allah amewaridhia wao na wao wamemridhia yeye. Angalia maneno haya, maneno ya haki. Sasa sisi tuamini kwamba maadamu Allah amezungumza maneno haya kuhusu watu hawa ambao wametangulia katika muhajirina na ansar, amewazungumza hivi mpaka akawataka akawaparadhi pia na wakastahiki kuridhiwa ambao watafuata mwenendo wa watu hawa, bila shaka watu hawa ni watu bora kabisa. Sasa Uislamu aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawa masahaba zake katika as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, huu ndio Uislamu wa sawa. Sisi tunaamini hivyo na wala hakuna shaka katika, tunaamini kwa yakini hivyo. Sasa leo atokee mtu akwambie wazi tu kwamba nyinyi mwamkubali Abubakar, Abubakar kafiri, Abubakar huyu Abubakar, Umar ibn Khattab kafiri.
Uthman kafiri au murtad, au kwamba hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam murtaddun, wamertadi baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufariki, hawa walirtadi. Ukisema maneno haya yani mtu mwenye kuzungumza maneno haya atakuwa ameutia kasoro Uislamu kwa kiasi gani? Ni kama vile anataka kutuambia huu Uislamu ulioko sio, tuuvunje, tuanze tena upya. Na haiwezi kuja upya, kwamba ule Uislamu aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tukaupokea kutoka kwa hawa, ule haufai. Kwa hiyo tuanze tena upya, tuweke hawa pembeni. Kama ni vitabu vya tafsiri za Qur'ani, tafsiri zimepokewa kutoka kwa hawa, zote tuzifute. Kama ni ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuja kutoka kwa hawa, yote yafutwe. Yale maathir na mambo mema na manaqibu walioyafanya na injazat walizozifanya katika wakati wao, wakati wa khilafa zao, wakati wa Abu Bakar as-Siddiq na masala ya qital al-murtaddin na mingineyo, wakati wa Umar na mambo aliyoyafanya ndani ya miaka 10 ya khilafa yake na mambo aliyofanya Uthman, yote haya yafutwe. Haya si ya Kiislamu, haya ni ya kikafiri. Haya tutabaki nini? Mimi na wewe tutabaki kuwa Waislamu? Hatuwezi kubakia kuwa Waislamu. Sasa akija mtu na sura kama hii, kwa ufupi ni kwamba Shia mathalan, Rafidhi, anayekuja akawatukana maswahaba, bali akawakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni bid'a na ni kufur. Bid'a na ni kufuru, kwa sababu Ashia Rafidha wana kufriyati nyingi balaa. Sasa aje mtu leo atuletee madhhabi ya Rafidha, tuambia hatuyataki. Bila shaka kwa Waislamu leo ukija ukimtusi Abu Bakar, Muislamu mwenye imani ya sawa sawa hawezi kukubali. Tuna hapana, huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siwezi mimi kumtukana. Umar na kazi alizozifanya, hapana, na imani na mambo aliyoyafanya. Uthman amefanya kazi kubwa sana. Sasa lakini akwambia basi kama wewe umeamua kuwa na msimamo huo, basi na mimi na msimamo huu, tuungane tu kwenye la ilaha illa Allah. Sisi sote tuelekea Maka. Tukiswali tuelekea wapi? Maka. Sunni elekea Maka, Shia elekea Maka. Kibla chetu kimoja. Ni kweli si kweli? Kweli bwana. Sote Mungu wetu ni mmoja, Allah jalla wa ala, na tunakubali la ilaha illa Allah. Kwa hiyo tuungane kwenye hilo, na sote mtume wetu ni mmoja, Muhammadur Rasulullah. Tuungane kwenye hayo. Sote tukubali swala tano, basi tukubaliane katika hayo. Sote tukubali kwamba kuna az-zakah, tuungane kwenye hilo, na hizo ndio arkanul islami al-khams. Kuna saumu, sote tutafunga Ramadhani, sote twenda hiji Maka, wao turuhusiwe sisi hata Maka twenda, twahiji kama mnavyohiji nyinyi, tusimama Arafa, tunakwenda Muzdalifa, tuko Mina, tufanya tawafu, tufanya sa'i. Kwa nini tusiungane katika yale ambayo tunaungana, alafu kwa yale ambayo tunakhtalifiana, wewe wamuona Abu Bakari ni Islamu, mimi namuona kuwa nkafiri, tusameheane. Sawa. Hili jambo kuna baadhi ya Waislamu lilipoletwa kwao, maana ilikuwa ni kama mradi umeletwa, ikaletwa proposal pale, unasemaje? Kuna watu walikubali, sawa, hiyo kama ndio hivyo sawa, kwa sababu wajua Mayahudi wamechukua Quds. Kwa lazima tuungane Waislamu wote tuikomboe Quds. Kwa hiyo nyinyi bakini hivyo hivyo na sisi tutakuwa hivyo hivyo. Kuna watu walikubali. Kuna watu katika Waislamu Allah aliwapa maarifa wakasema hapana, hili jambo haliwezekani. Hili jambo lilianza kutokea tangu mwanzo katikati ya karne ya 20, 1953 palikuwa na harakati hizo. Mazungumzo yangu haya hivyo. Hizi harakati zilianza au zilianzishwa katika kipindi hicho, na kwa maksudi wakachagua chuo kikuu cha Azhar kama ndio kituo cha kuleta masala ya taqarub baina almadhahibi, kukurubisha madhehebu za Kiislamu, na hasa hasa wanakusudia baina ya Ahlus Sunnah wal Jamaa na Ashia. Katika watu waliokuwa wakilihangaikia jambo hili ni mmoja katika wanawachuoni wa zama hizo akiitwa Dr. Mustafa Sibai. Dr. Mustafa As-Sibai ana kitabu alichokiandika kinaitwa As-Sunnatu wa Makanatuha fi At-Tashri'i al-Islami, nafasi ya sunna katika sheria, kuwekwa sheria ya Kiislamu. Ana kitabu hicho ameandika, maarufu, kipo, wengi katika tulabu ilmu wako nacho hicho kitabu, As-Sunnatu wa Makanatuha fi At-Tashri'i al-Islami. Na yeye alikuwa ni katika watu waliohamasika na fikra hizi. Huu nauzungumza ni mfano, alafu nitakuja katika mazungumzo haya ambayo nimeanzisha hapa. Dr. Mustafa Sibai kwa mradi ule, maana ni ule mradi ule, mashruu ile, akawa ni katika watu waliohamasika. Anaeleza mwenyewe, ikafikia wakati akasafiri akaenda mpaka Lubnan, Lebanon. Kuna sehemu moja kule Lebanon inaitwa Jabal Amil. Akaenda mpaka Jabal Amil. Kule Jabal Amil yuko shekhe mmoja mkubwa wa Kishia Al-Ithna Sharia akiitwa Sharafuddin Al-Musawi, Abdul Husaini Sharafuddin Al-Musawi Al-Amili. Abdul Husaini, unasikia vizuri eh? Abdul Husaini Sharafuddin Al-Musawi Al-Amili, akaenda akamtembelea huyu bwana. Ndio mwenye kitabu kimoja kinaitwa Al-Murajaat katika vitabu vya Shia, The Right Path, Al-Murajaat, na vitabu vingi ameandika. Sasa huyu bwana anasema nikamtembelea nyumbani kwake, nikamkumbusha juu ya jambo hili la watu kuleta umoja na kuleta ukaribu baina ya madhehebu za Kiislamu, tuwe pamoja, tuache migongano, tuache farka, pamoja na kwamba wewe una bid'a yako na kufuru yako baki nayo, na mimi waniona niko katika bid'a yangu na kufuru yangu niache nayo. Yale ambayo yanatukusanya tukusanyike juu ya msingi wa al-ikhwan al-muslimin, ala qa'idati al-ikhwani al-muslimin, kwa kaida ya Muslim Brotherhood inayosemaje? Hem, nitajieni watulabu ilmu wajua, wanasemaje ikhwan muslimin? Mbona msemi? Nani ananungunika? Wasemaje? Wewe hapo unataawana tu bwana. Nani anajua? Wewe shekhe, mimi nataka tulabu ilmu. Abu Zainab tulia kwanza. Sasa tulabu ilmu. Naam. Nataawanu fima ittafaqna fihi. Kwa hiyo nataawanu fima ittafaqna alayhi au fihi alayhi, ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه. Kuna kijimsemo kimetengenezwa na chama cha Ikhwan al-Muslimin, al-Ikhwan al-Muslimin. Wana maneno yao wanasema Nataawanu fima ittafaqna alayhi, tusaidiane, tushirikiane katika yale ambayo tunaafikiana. Tunaafikiana juu ya Uislamu, juu ya kibla kimoja, juu ya mtume mmoja, juu ya swala, zaka, haji na mingineyo. Tunaafikiana katika hayo, basi nataawanu alayhi fima ittafaqna alayhi, tusaidiane au tutasaidiana kwa yale ambayo tunaafikiana. Jambo hili ni baya zuri? Jambo zuri. Msingi wa pili sasa, waya'dhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fihi, na tutapeana udhuru sisi wenyewe kwa wenyewe, baadhi yetu kwa baadhi nyingine, kwa yale ambayo tunakhtalifiana. Maneno haya vipi? Haya maneno ukiyatazama kama vile ya haki kwa mtu asiyefahamu, sitaki kusema mjinga, yani mtu asiyefahamu, sawa, ataona maneno mazuri, hana neno, ndio hivyo, tupeane udhuru kwa yale ambayo tunakhtalifiana, tupeane udhuru. Sasa katika yale ambayo tunakhtalifiana ni kwamba, je, Abu Bakari ni Islamu kafiri? Sunni anasema Islam ni Muislamu, Shia anasema kafiri. Basi tupeane udhuru. Kwa hiyo mimi nikisema Abu Bakari ni Siddiqi radhiyallahu anhu, mwenzangu akisema Abu Bakari ni Siddiqi la'natullahi alayhi, mimi nikae kimya, madhehebu yake. Tuko pamoja? Ndio maana ya maneno haya. Sijui una hisia zipi katika moyo wako, sijui ni Muislamu wa kweli wewe na imani yako ipo kweli waridhia? Kwa sababu mimi nina kitabu kimoja katika vitabu vya Mashia, zile al-kutubu al-arba'a au thamania mimi niko nazo za Kishia. Kuna vitabu vyao ambazo ni katika maraji kubwa kabisa. Moja inaitwa katika vitabu vile vya Tahdhibul Ahkam, kwa sababu katika vitabu vinne ni al-usulu min al-kafi na furui yake na raudha yake, tuko nazo hizo. Na kitabu kingine cha Tahdhibul Ahkam. Hii al-usul min al-kafi ni ya Muhammad Yaqub al-Kulaini. Hii Tahdhibul Ahkam ni ya mtu mmoja akiitwa At-Tusi. Alafu kuna kitabu kingine kinaitwa baada Tahdhibul Ahkami al-furu afwan al-usul min al-kafi au al-kafi Tahdhibul Ahkami, kuna man la yahdhuruhu al-faqih cha Ibn Babawayhi al-Qummi. Huyu At-Tusi huyu kwenye kitabu chake ameandika wazi pale. Kitabu kimechapishwa Qum Iran, kiko mujallad, kiko juzuu 6. Kiko juzuu 6 takriban, naam. Sasa katika juzuu moja pale ndani anasema hivi: awwalu man rama bisahmin fi sabilillahi Sa'd ibn Abi Waqqas la'anahu Allah. Miujiza mikubwa ajabu. Mmeelewa maneno hayo? At-Tusi anasema awwalu man rama bisahmin fi sabilillah, mtu wa kwanza aliyelenga shabaha ya mshale, kupiga mshale katika sabilillah, katika jihad fi sabilillah, Sa'd ibn Abi Waqqas, ni Sa'd ibn Abi Waqqas, alafu sema la'anahu Allah. Sawa. Kwa wewe ikisema hivyo kaa kimya, la'anahu Allah, kwa sababu wayadhuru ba'dhuna ba'dha fima ikhtalafna fihi, tupeane udhuru. Sasa yawaje mtu aliyepigana katika sabilillah akawa ndiye mtu wa mwanzo kufanya jambo hili, alafu sema laanahu Allah? Sio mtu wa kwanza kunywa pombe ha? Au mtu wa kwanza kukufuru baada ya kadha ni fulani laanahu Allah. Mtu wa kwanza aliyepiga mshale ndio laanahu Allah, tena fi sabilillah. Saad bin Abi Waqqas mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimewapigia mfano huo mkubwa ambao una mathili hali tulionayo leo. Kuna watu wanaitwa duatu takrib. Sasa yani walinganizi wenye kulingania katika umoja na ukaribu wa madhehebu.
Wana fikra hizo wakitumia msingi huo. Wengine wanaona haya kuyasema maneno haya wazi wazi kwamba tusaidiane juu ya yale ambayo tunaafikiana, lakini tupeane udhuru juu ya yale ambayo tunakhtalifiana. Hawasemi wazi kwa sababu wajua asili ya maneno haya yatoka kwa watu wa aina gani na athari yake mbaya ikoje. Lakini maslaki yao na mwenendo wao wanakwenda kwa kuitumikia kaida hii. Sawa, nakhtalifu wala naftariq. Hamjasikia maneno hayo? Tutakhtalifiana bwana, lakini hatutafarikiana bwana. Wakisema maneno haya wanaokusudia msingi huu, hiki kipengele cha pili. Sawa? Wa illa watuambie ni ikhtilafu ipi tutaikubali na ipi hatuikubali. Yani ikifikia hivi sasa haikubaliki, ikifikia hivi itakubalika. Ikifika hivi yafaa mtu huyo kusemwa, na ikiwa hivi haifai kusemwa. Lakini kwa misingi ya Kiislamu na sheria namna inavyotuelekeza. Sitaki kulizungumza kwa kirefu jambo hili kwa sababu wakati nilionao kwenye maudhui hii, hii maudhui ni pana kuliko hivi ninavyozungumza. Na hii mifano ninayoipiga kwa upana, nataka watu walielewe kwa urahisi hili jambo. Ningezungumza tu kwa ujumla nikapita nikaenda kwenye masala mengine. Lakini inaonekana kama vile watu hawaelewi. Kile ukizungumza msingi huu kwamba hakuna jambo hili, watu hawaelewi, wanaonekana kwamba wewe wataka kuleta farka tu, wewe wataka kuwagawa Waislamu tu, wewe una hasadi wewe, au nyinyi dawa yenu nyinyi dawa kazi yake kuwaponda watu tu na kuwatandika watu tu na kuwaradi watu tu. Nyinyi hamtaki udugu wa Kiislamu, nyinyi kina Abu Hashim mkikaa kazi yenu rududi tu, nyinyi kina Abu Khattabi, nyinyi kina Abdallah, nyinyi hamtaki, nyinyi hamwapendi ndugu zenu, mna hasad. Si ndio mnavyoambiwa Sheikh? Kuna watu wamesimama kwenye msingi huo. Sasa kile tunavyoelewesha wanaonekana kwamba hawaelewi na wengine hawataki kuelewa. Nani asema? Achana naye huyo, hataki kuelewa yeye. Lakini wewe kama hutaki kuelewa baki hivyo hivyo, endelea hivyo hivyo. Lakini kuna watu wataelewa, na ikipigwa mifano alhamdulillah mambo yanakaa wazi. Sasa madhara ya msingi huu, narudi tena kwa Dr. Mustafa Sibai. Dr. Mustafa Sibai akaenda nyumbani kwa Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi kule Jabal Amil Lebanoni mwaka 1953. Akakutana naye akamkumbusha jambo la wahda na taqarub baina madhahib, na akampa ushauri, akamwambia katika ushauri mzuri ni wanawachuoni wa pande mbili kutembeleana, at-tazawur. Katika ukurasa wa 26 kwa chapa nilionayo mimi ilikuwa ni ukurasa wa 26. Ukirejea utaona maneno hayo. Rejea katika kitabu hicho. Nasema kufanyana ziara mashekhe na kubadilishana rai na kuandikwa vitabu vya taqarub, na kuhamasisha watu juu ya jambo hilo, mpaka ikapitishwa karari kule Azhar kwamba basi yasomeshwe alfiqhu ala almadhahib alkhamsa, fiqhi ya madhehebu tano, ikaingizwa itwa fiqhu ya Jaafari, yani fiqhi ya Shia Ithna Asharia, isomeshwe Azhar ili kuonyesha ile taqarub kwamba sisi jambo letu ni moja. Dr. Mustafa Sibai anasema mimi nikatoka pale nyumbani kwa Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi nikiwa nimepata nimemwona kwanza yeye amehamasika na jambo hili, nimefarijika, nimefurahi. Lakini anasema haukupita muda mrefu nikaletewa kitabu amekiandika kilichoandikwa na Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi, yule yule nilimtembelea kule Jabal Amil Lebanon. Nikaletewa kitabu hicho. Kitabu mimi niko nacho, chaitwa Abu Huraira. Ni kitabu cha Kishia chaitwa Abu Huraira, amekiandika mshia huyo, na nimekaa alama kabisa pale. Ameandika wazi kwamba Abu Huraira ni kafiri tena mnafiki.
Huyu Abu Huraira huyu tunamjua sisi, Abdurrahman bin Sakhar ad-Dawsi, kafir, nafiq, kadha, yani lugha kali, ametukanwa matusi yote unayojua wewe na usiyoyajua. Njaa tu, mtu alikuwa na njaa tu, mpaka njaa amechekwa kwa sababu ya njaa alionayo. Kuna hadithi zaonyesha kwamba Abu Huraira anasema wakati mwingine mimi naanguka kwa sababu ya njaa, nimepatwa na njaa mpaka nakosa nguvu naanguka. Watu wengine wapitwa nikanyaga, wanadhania mimi nina wazimu, kumbe sina wazimu, ni kwa sababu ya njaa. Hilo pia akalifanya kuwa ni tusi la kumtukana Abu Huraira. Kumtukana mtu kwa sababu ya njaa. Haya, tujalie hilo halina neno. Basi Abu Huraira mnafiki, kafir. Yule Dr. Mustafa Sibai asema nikagundua, aha, kumbe huu ukaribu unaotafutwa na umoja wa kimadhahibi unaotafutwa ni kutaka kuwakurubishia kundi la wa ahli sunna ili waingie kwenye ushia. Na ndio maana hata ushia uliokuja humu, hasa humu Mombasa na humu ambao wa Afrika Mashariki, kuingia kwa Wabantu, kuna watu wameuingiza huu ushia, na katika njia walizozitumia kuingiza huu ushia walianza maneno, wazee watakumbuka hili jambo, walianza na wahda. Maneno yao yalianza huku Mombasa, yalianza juu ya jambo la wahda, umoja, lazima tuwe kitu kimoja, tusikubali sisi watu wa pwani, umoja Waislamu, hakuna mambo kuleta ushia usunni, umoja, wahda. Mwamjua alikuwa akisema maneno haya, umoja, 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 vikaandikwa vitabu. Sasa katika mkutano ule uliofanyika wa kuleta umoja, kuna mtu anakiitwa atwaje, aliandika Al-Khutut Al-Arida, Al-Khatib nani? Nimesahau kidogo, lakini ameandika kitabu Al-Khutut Al-Arida, misingi mikuu. Kimefanywa tarjama kwa Kiswahili hapa Mombasa, kikaandikwa kwenye ile misingi mikuu. Yule bwana alipinga, alifanya tarjama hiyo ni Sheikh Musallam, Ahmed Musallam. Kitabu kikaandikwa, liko nacho kile kitabu kimeandikwa misingi mikuu cha nani al-Khatib, nimesahau bwana. Lakini ala kulli hali Sheikh yule alikataa, akasema sisi baina yetu na Shia kuna mpaka mkubwa sana unaotutofautisha kiasi ambacho hatuwezi kuwa wamoja. Sasa kikafanywa tarjama kwa Kiswahili. Tarjama ile ya Kiswahili, wale wanaotaka umoja na ukaribu wa madhehebu haukuwafurahisha. Ndio kikatoa kitabu cha Kiswahili cha upande wa Shia kikiitwa Shia na Sahaba, kipo mitaani. Kikaja Shia na Qur'ani, Shia na hadithi, Shia na Sahaba. Pia baadaye kaja Shia na Takia. Vitabu vikawa vimeenezwa, vikaenea kwa kasi, vikaonyesha kwamba Mashia wanaonewa, hakuna kitu kama hicho, kadha wa kadha, na maneno mengi ndani yake, lakini wakilingania kwenye wahda. Sasa maneno haya ya kutaka kuwanyamazisha watu wasiitumie misingi ya dini ya kuwakimbia na kukaa nao mbali, Sheikh amemletea hapa kitabu chaitwa Al-Khutut Al-Arida lilusus allati qama alaiha dinu ash-shi'ati al-imamiyya al-ithna ashariyya, al-katib as-sayyid Muhibbuddin al-Khatib. Naam, Muhibbuddin al-Khatib ndio kitabu hiki. Barakallahu fik, jazakallahu khair. Alitukana huyu na mpaka watu wanaojiita masunni wenzake walimtukana kweli kweli, Wahabi, taki umoja huyo, leta uwahabi hapa. Akatukanwa, akatukanwa, kile anamwambia haiwezekani sisi na Shia kuwa kitu kimoja, haiwezekani. Shia wanamtukana Ummul Mu'minin Aisha. Mimi nina kitabu moja kubwa na peji kama 800 hivi au zaidi, limeandikwa na Yasir Habib, Yasir Habib, mshia mmoja, ameandika Al-Fahisha. Anamzungumzia Bibi Aisha kutoka mwanzo mpaka mwisho, akitaka kuthibitisha kwamba Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha amefanya fuhsh. Kitabu kubwa hivi, kitabu kikubwa kimeandikwa matusi matupu humo dhidi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha. Na kitabu mimi kinaitwa Biharul Anwar, kina juzuu 110 cha Kishia, kimeandikwa na mshia mmoja akiitwa Al-Majlisi, Muhammad Baqir Al-Majlisi. Ukisoma katika juzuu ya 30 na kitu, hiyo juzuu ile mjallad umejaa ni matusi kuhusu juu ya Abu Bakar na Umar kutoka mwanzo mpaka mwisho. Alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Na yeye anafanya nukuu kwenye vitabu vya mashia wa zamani. Vipi sisi tutakuwa wamoja katika jambo hili? Vipi utalingania kwenye umoja na watu wa aina kama hii, na hali ya kuwa watu wanafanya bid'a kama hii, wanaleta kufuru kama hii? Na hapa mimi siko nataka kuuzungumzia ushia na kuthibitisha yale ya ukafiri wanaoyazungumza, lakini huu ni mfano tunaotoa kwamba wao wanazungumza maneno maovu na machafu dhidi ya watu ambao tunaona sisi ni udhama, watu wakubwa waliotoa mchango mkubwa katika dini ya Allah Jalla wa Ala. Wachilia mali, kwa mali hakuna anaweza kufikia kiwango alichotoa, na hata kama utatoa nyingi bado huwezi kuwafikia kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe wajua Uthmani radhiallahu ta'ala anhu katika vita ya Tabuk alitoa kiasi gani? Nani akumbuka? Juzi nimezungumza. Alitoa bilioni ngapi? Bilioni 6 ya Tanzania. Katika kuandaa, yani zile ametoa dinar 1000. Dinar 10,000. Naam, dinari 10,000. Sasa ukitaka kujua thamani ya dinari 10,000, chukueni simu yako, fungua kwenye sehemu ya calculator pale. Tupige hesabu hapa sasa hivi. Dinari 10,000 alizozitoa, hizo ni dinari peke yake, ni pesa za dhahabu 10,000. Dinari 4 na robo, yani 4.25. Sawa? Dinari 4 na robo, sio? Unasemaje? Sio dinari 4 na robo. Gramu 4 na robo ya dhahabu sasa na dinari moja. Sasa piga hesabu. Itakuwa ni gramu ngapi ametoa? Piga hesabu. Dinari 42,000, sio? Ni gramu 42,000 takriban. Gramu 42,500. Yani pesa aliyoitoa kwa wakati ule dinari 10,000 ni sawasawa na gramu 42,500. Haya, piga, angalia kwa simu yako bei ya dhahabu leo. Leo hii katika kwa soko la leo dhahabu Kenya imeuzwa shilingi ngapi? Na? Sema kwa sauti usikie. 9,000. Piga mara hiyo 42,000. 42,000. Milioni 300. Sio? Na 82,000 wastani wa hilo. Ndio. Ametoa milioni 300 na 82,500. Milioni 300. Kama ni pesa ya Kenya cash, basi ametoa milioni 300. Lakini pia alichangia akatoa ngamia wangapi? Ngamia wangapi? Ha? Ametoa ngamia 300 waliobebeshwa mizigo tayari na kila kitu, na farasi 50, farasi wa vita, farasi 50. Sawa?
Mtu mmoja tu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Uthmani hatadhurika kwa alilolifanya baada ya leo. Hizo ni hesabu za takriban, lakini vitabu vyaeleza kuwa Uthmani alitoa dinari 10,000, na kwa hesabu ya haraka haraka dinari 10,000, dinari moja ni sawasawa na gramu 4.25. Sasa tafuta bei ya dhahabu ya leo, gramu 4, gramu moja ni bei gani, alafu piga mara hizo 42,000 na utapata hesabu. Wewe ushatoa ngapi na jeuri ulionayo? Au usubiri upewe wewe? Usubiri upewe upige, sio? Wenzako wametoa. Wakati kashaandaa jeshi hilo, watu kwenda Tabuk, walikuja watu wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi taka twende lakini hatuna uwezo. Wakawa wanalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ajidu ma ahmilukum alayhi, mimi sipati cha kuwabebea, sina uwezo mimi. Wale watu wakaondoka na hali ya kuwa wanalia kwa huzuni, hawana cha kutoa, wanalia maskini. Uthman akasema, nitachukua wawili katika wao, nitawapa mimi. Mwingine akasema na mimi nitatoa, na mwingine hivyo hivyo, bado akaendelea kusaidia tena. Leo uje utuambie mtu huyu ni kafiri na sisi tumchukie, laanahullah, nani atakubali? Kweli wewe wataka Uislamu? Hautaki Uislamu, wewe una jambo lako jingine. Sasa nikirudi katika maudhui yangu hii, ni kwamba kuna watu wamesimama kama mawakili au maagent, wamesimama katikati kutaka kuwatetea watu waovu, watu wa bid'a, na kuwakingia kifua kwa madai kwamba hawa ni ndugu zetu Waislamu, haifai kuleta farka, sisi ni ndugu sote, tunasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, sote twaswali swala tano, sote tukubali kutoa zaka, sote sisi tunafunga Ramadhani, sisi tuna hiji pamoja. Kwa nini tufarikiane? Na hali ya kuwa makafiri wameikalia, Mayahudi wameikalia Quds huko. Swali ni nani aliyeifungua Quds? Ukisoma historia, hebu niambieni, ni nani aliyeifungua Quds ikawa iko chini ya Waislamu? Makka ilifunguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukarudi mji wa Makka ukawa uko chini ya Waislamu. Ni nani aliyeifungua Al-Masjidul Aqsa alladhi barakna hawlahu? Ni nani akautoa Masjid al-Aqsa katika mikono ya barathini al-mushrikin, barathini an-nasara, akayatoa katika mikono yao akaileta katika Uislamu? Ni nani? Kama mmesoma tarikhi vizuri utamkuta ni Umar. Umar ndiye mwamtukana mpaka mkimuita mwana haramu, mpaka vitabu vya Kiswahili vyaandika hivyo. Leo mwapigania Kudsi ipi? Ni ile aliyoipigania Umar akaichukua akaiweka chini ya utawala wa Uislamu, au mna Kudsi nyingine? Ili muifanyie nini? Ili mkamtukane Umar? Mwende huko Kudsi mumtukane Umar, sio? Jambo haliwezekani. Sasa kuna watu wanasimama katikati wakiutumia msingi huu wa kiikhwani, nataawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fihi, ili mashia wapate nafasi. Na hakuna watu hao zaidi ya mahizbi, watu walioathirika na fikra za kiikhwani almuslimin. Hawa ni hamzatul wasli, hawa ndio hamzatul wasli, wataka kuunganisha katikati baina ya Shia na Sunni. Wao wamekaa katikati, wawavuta mashia, wanaingia kupitia wao kwa madai ya umoja, na hawataki kusikia kitu kinachoitwa arrudud, kwa sababu zinawafedhehesha arrudud. Hawataki kusikia msingi wa alhajru, hajrul mubtadi', kumkimbia na kumkata na kumgura mzushi. Hawataki kusikia msingi huo. Wanajaribu kutafuta kila mbinu kuhakikisha kwamba msingi huu haufanyi kazi. Lakini nawaambia, uhai wa Uislamu uko katika kuufanyia kazi msingi huu.
Tangu ilipoanza katika mambo ya maasi, pale tulipolegea tukawa wanyonge, tukawa madhaifu, tukakubali maasi yafanyike kwenye nyumba zetu, tukawa hatuko tayari kuutumia msingi huu, maasi yakazidi. Kwa sababu kuna kitu gani? Hata nikifanya babangu si yuko, mamangu si yuko, wewe nenda, mimi kuna fulani na fulani, rafiki zangu ziwapo, wewe kataa, wengine watakuja. Tulipoacha msingi huu, maasi yaliingia katika mujitama na yanatudhuru na yanawadhuru Waislamu. Na hivyo hivyo tulipouacha msingi huu katika kuipiga vita bid'a, bid'a inaingia katika miji yetu na katika nyumba zetu. Hatuwezi kuikwepa ila tusimame katika msingi huu. Kwa hiyo shekhe, usikate tamaa wala usirudi nyuma, na wenzako wengine msirudi nyuma, msiogope maneno ya watu, kuweni wakali katika suala la tahdhir anil mubtadi', kuwatahadharisha watu na mubtadi'in alhizbiyin. Hawa ndio maagenti watu wa bid'a, wakiwa wajua au hawajui, hizbi yoyote ni wakala wa watu wa bid'a, na ndio daraja wanaopitia juu yake, kwa sababu ya misingi yao mibovu inayokhalifiana na njia ya ahli sunnati wal jamaa. Lengo kwanza ni kujitetea wao wenyewe kutokana na madhaifu walionayo, lakini lengo lao pia limekwenda mbali zaidi, kuwapisha wengine waingie katika miji au katika mitaa ya Waislamu. Kwa sisi ambao tushafahamu hii haki, tusiinyamazie, tuielimishe jamii billati hiya ahsan. Watu wapewe durus, watu wapewe mauidha, rududi zitolewe, akwali za wanawachuoni, yani aya, hadithi, akwali za wanawachuoni zionyeshwe kwa watu kwamba huu ndio msingi wa haki. Na tunakuwa wakali dhidi ya hawa ndugu zetu, onekana kama twafanana nao hivi. Ndevu zipo, isbali hakuna, kanzu hivi, mbona sote pamoja? Maulidi bid'a. Sasa tugombania nini? Ni msingi huu. Miongoni mwa misingi tunaokhalifiana ni msingi huu. Wataka kutetea watu wa bid'a kwa kuudhoofisha msingi huu. Na walillahi alhamdu, da'wa ishasimama hii inaelekea. Hili ni kama treni lile la SGR, standard gauge. Ukizubaa tu utaachwa. Chochote kitachoingia kinapigwa kule pembeni. Uruhusiwi kupita kwenye njia ovyo ovyo. Ima ukubali kwenda nayo au upishe. Sitoi vitisho, nazungumza ule usawa. Huwezi kushindana na da'wa hii maadamu dawa hii imesimama katika misingi ya haki. Tukubali kufuata haki bana, kufuata haki si fedheha. Na mtu kutanazal, kurudi nyuma katika jambo la haki akaacha batil akafuata haki ni fadhila. Kwa hiyo tuweni namna hiyo, na sisi tunaosikiliza ndio tunaoharibu zaidi, kwa sababu tulipeleka jambo kiushabiki, hatulipeleki jambo Kiislamu. Tupendana kwa sababu zetu binafsi, na sisi tutakiwa tupendane kwa sababu ya nani? Ya Allah jalla wa ala. Tusiweke upenzi kwa sababu fulani iko hivi, fulani vile na fulani vile. Tuwekeni upenzi katika dini. Lau hawa mashekhi wanaobabaisha Waislamu na kuwachanganya Waislamu wangelijua kwamba siku nikizungumza jambo ambalo silo, watu watanikata mimi na hawatahudhuria tena kwenye darasa yangu, hawezi kuthubutu kufanya hivyo, kwa sababu wao wataka watu. Lakini sisi bado tutajipeleka peleka tu. Sikubali shekhe, sisi tupo pamoja na wewe bwana. Innakum idhan mithluhum. Basi haya ndio ambayo nilikuwa nimekusudia kuyazungumza leo. Mifano imekuwa mingi, lakini msingi ni huo. Kwa hiyo mimi kwa kuchunga muda niliopewa nitaishia hapa. Kama kuna lolote kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Abu Hashim, yuko wapi Sheikh Abdullah? Au Sheikh Abu Zainab au nani, kama ana taaliki yoyote kwa vile ilivyopangwa, Basi wachukue nafasi hii. Mimi nimehudhurisha kile ambacho kimenidhihirikia kutokana na uchache wangu wa ilmu na maarifa. Basi ndio juhudul muqilli. Pale ambapo nimewakemea sana na kuwakaripia mtanisamehe. Wakati mwingine tunapatwa na jazba na maneno makali, lakini hatukusudii kuwaudhi, tunakusudia kurekebishana. Kwa hiyo mimi nitaishia hapa. Nasallallahu ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yarda wa yadfa 'anna kulla su'in wa makruh. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.